Kaja.
Anaweza kaja.
Na mimi si atanikuta. Akija hapa na mimi ananikuta hayo hayo. Sasa akagundua ni kweli.
Uligundua ni kweli?
Yeah.
Kagundua.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Baba Lao TV? Kwa mara nyingine tumekuja kumtembelea dada yake na Tereza, vile vile tena dada yake na Hani. Unakwenda kumtambua kwa majina atakavyosema mwenyewe. Bana, mambo vipi?
Safi.
Kama Ani jina vile?
Kama da. Nadia.
Nadia. Na kama vile uchangamki shidani.
Ah, mambo mengi.
Jaribu kwanza kutabasamu.
Mambo mengi tu. Kuna vitu vipo sawa.
Sawa. Changamka kwanza, mbona kama vile uchangamki?
Niko sawa.
Uko sawa. Harakati zikoje lakini?
Niko poa.
Na vipi maisha yanasemaje?
Yako poa.
Alikuwa. Shemeji jambo.
Ajambo.
Jambo, uko wapi sasa hivi?
Sasa hivi yuko wapi? Yuko Poto.
Yuko?
Poto.
Poto. Kuna wengine hawaelewi Poto. Tunaelewa sisi, wengine hawaelewi Poto. Fafanua. Marekani. Ndio anapoishi siku zote.
Yeah.
Anakujaga kutembelea tu.
Bado hajaja ila atakuja soon.
Atakuja hivi sana. Bana, tungependa kujua vipi sasa hivi kuishi kwa Poto, sasa hivi huku hakuna mtu yote ambaye anatoka naye?
Hamna.
Maana waamini mume wako.
Yeah.
Okay, tuachane na hayo bana, tulifuata hapa kutana ni kusema kitu kimoja tulikuwa naomba kuulizia sana. Hivi Tereza nani yako?
Mdogo wangu.
Ani?
Mdogo wangu.
Sasa hivi anaishi wapi?
Siwezi nikajua, hawapo hapa sasa hivi.
Hawapo hapa sasa hivi.
Yeah.
Kisa nini kwa kutoka nyumbani?
Hamna chochote.
Hamna chochote.
Yeah.
Amejisikia tu akae huko tu mikoani. Aje sasa?
Ndio hivyo tu amejisikia tu, unajua tena watu wazima.
Lakini pia kuna tetesi tulio kusikia mtaani ya kuwa wenyewe wamewahi kudate na mtu mmoja. Ni kweli au ni uongo?
Nyie mmejuaje?
Ah, kuna tetesi tumesikia tu mtaani kwenu tu vile vile.
Aliwaambia nani?
Sasa unajua hapa chini najua kuna siri ya watu wawili, si unajua?
Ah, mimi sijui hivyo.
Hajui hivyo. Aje sasa hujui?
Sijui wala hata sio kweli, ni vya uongo.
Ni vya uongo.
Yeah.
Sasa mbona tulisikia na bana, na kuna watu walituambia eti ndio amedate na mtu mmoja, na kuna kijana ambaye amesema ndio mimi ndo nimezaa nao. Ina maana kijana akatuongopea au?
Inawezekana. Yeah, inawezekana kabisa, sio kweli.
Sasa hivi Tereza anatoka Ani na mwenyewe?
Mmoja. Mmoja.
Mmoja. Baba anaitwa nani?
Ah, mimi sijui.
Hajui.
Yeah.
Sasa watoto amewazaaje?
Na mwanaume.
Mwanaume. Oh, tungependa kutambua kuwa Tereza ashawahi kuishi kwenye ndoa, hajawahi kuishi?
Ashawahi.
Ani na mwenyewe?
Bado.
Bado. Sasa tungependa kujua alivyoingia kwenye ndoa Tereza, mna hata siku moja ambayo uliwahi kwenda kumtembelea kule?
Ipo.
Ipo. Ulimkuta mume wake yupo hayupo?
Nimkuta yupo.
Hayupo.
Yeah.
Sana Ani na mwenyewe alivyokuwa anaishi kwa Tereza alifanya miaka mingapi?
Kama miwili hivi.
Miwili. Ina maana kwamba ujauzito ametokana kwa Tereza.
Inawezekana. Inawezekana ila sijui, siwezi nikajua.
Samana sisi tumesikia tetesi ya kuwa alivyotoka kuishi kwa dada yake akaja na ujauzito. Sasa ndo tungependelea kujua, maana tetesi tusha kusikia kuwa amejifungua ni mtoto wa kiume na baba ni mmoja. Na maana kwamba huyo mume wa dada yake na ndio mume wake pia. Kwa hiyo tungependelea kujua. Sasa nataka tufike bana. Nyuma pazia kuna vitu hapo, vifunue basi.
Yaani mimi siwezi nikajua. Inawezekana, si unajua tena ni mwanadamu. Yeah.
Inawezekana.
Yeah, inawezekana, anaweza kafanya hivyo, anaweza kapitiwa bahati mbaya nini. Kaa hivyo.
Na kuna story tulio kusikia kwa Ani vile vile aliwahi kuishi kwako, ni uongo?
Hamna, nilikataga.
Nilikataga. Kisa nini cha kukataa sisi kwako?
Ah, nilikataga tu, si unajua tena wadogo hao wanakuja kuchukuliana na mume kesho kesho kutwa yakawa mengine. Kwa hiyo nikaona
Ina maana umwamini mdogo wako?
Ah, ha. Naweza nikamwamini lakini sio 100%. Yeah.
Unaweza kumwamini lakini sio asilimia Kwa lipi sasa?
100. Siwezi nikamwamini tu 100% mdogo wangu. Anaishi kwangu siku mbili anarudi, siku moja anarudi. Tena kwa hafifu, sio nimwachie muda, hamna.
Ina maana kwamba Tereza alikumwamini mdogo wake.
Yeah, na ndio kwa maana alimkuta.
Ndio kwa maana amemkuta.
Yeah.
Sasa amemkuta nini?
Ah.
Unavyosikia sikia tu inawezekana ikawa kweli.
Ya, ina maana kwamba ni ukweli na ndio maana amemkuta.
Yeah.
Ni ukweli ndio maana amemkuta.
Yeah.
Sasa ilivyowahi kutokea hivyo, wewe ulijisikiaje wewe kama dada mtu?
Nijisikia vibaya, sema tu ndio hivyo, sina jinsi. Ni mdogo siwezi nikamtupa. Yeah.
Na sasa hivi tumesikia tetesi ya kuwa wote wapo nyumbani, hakuna hata mmoja ambaye amebaki kule. Wote wapo nyumbani.
Yeah, wote wapo nyumbani.
Sasa wale watoto wanawaleaje?
Watakuwa tu, watalelewa.
Watalelewa.
Yeah.
Sasa ikitokea ana anasema mimi nataka nini nikakomaze mtoto wangu kwa dadangu, utachukuliaje?
Sijui sasa.
Unajuaje?
Sijui sasa ila kipengele.
Pengine. Na tumesikia tetesi ya kuwa wamewahi kutengwa na familia, ni kweli?
Yeah, ni kweli.
Wametengwaje sasa?
Ametengwa tu kuchangia mwanaume nini, mambo kama na hayo.
Maana ni aibu kuwa kwenye familia.
Yeah.
Kwa hiyo utatuambiaje sasa wewe kama wewe?
Sina cha kusema.
Una cha kusema? Sasa hivi nasikia kwa Tereza nataka aje kwako aishi kwako.
Mnaweza kaja.
Anaweza kaja.
Na mimi si atanikuta. Akija hapa na mimi ananikuta hayo hayo.
Ukuta wewe. Ina maana kwamba ni hali ya wadogo zako.
Inawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Hivyo waga unaenda kuwatembelea waga wendi.
Sio mara nyingi sana kivile, siku moja moja.
Ukijisikia unaenda, ukijisikia unaacha.
Yeah.
Poa. Kwa hivyo sasa ilivyotokea hivyo, wazazi wako na wenyewe kabla ya kuchukua maamuzi hawajawahi kupeleleza?
Ashapeleleza, kagundua ni kweli.
Uligundua ni kweli?
Yeah.
Kagundua ujauzito ni wa shemeji yake.
Yeah.
Poa bwana, tumeshukuru sana kwa muda wako. Vile vile tena tungependelea kujua vile vile, sawa? Huyo mtoto wa Tereza sasa hivi babake akija kumchukua, mnakubali mkubali?
Sasa ni maamuzi yao, mimi siwezi nikaingililia kwa sababu wanaume siku hizi hawaeleweki.
Aje?
Tamaa, yani wanapenda vitu vya kushiashia sana, mkubwa apitie, mdogo nini. Yani wanataka familia nzima kwa kifupi.
Hivi angekuwa wewe ndio Tereza kakufanyia hivyo, wewe ungechukuliaje?
Mimi ndio hawezi. Tungeuana.
Aje sasa?
Tungechomana visu. Da. Hawezi. Yani tungeuana kabisa. Hata kama ni mdogo wangu.
Uwe mdogo wako kukosa mapenzi.
Hey. Inawezekana naweza nikamuua tu. Acha yani mimi naweza nikamuua kikweli.
Unaweza kamuua. Kwa sasa mbona yeye hajamuua ani?
Wanajuana sasa wenyewe huko. Kama kinanuka huko tunajuaje?
Unajua. Kama kinanuka.
Hatuwezi tukajua.
Bwana, kuna siku niliwahi kuona watu wawili wanacheka kwa pamoja.
Yes, sidhani.
Ina maana kwamba wanasema tunaweza ukacheka kina yani, unaonyesha sura uko na tabasamu, kumbe ndani na kinyonge kikubwa eti.
Hiyo kweli. Nasema tu ndio hivyo tu.
Ndio hivyo. Ina maana unaendaga kuangalia dogo zako, unaonyesha furaha kwenye uso, lakini ndani
Asante, siwapendi, nawapenda sana lakini walichokifanya sijapenda.
Hujapenda.
Yeah.
Okay, ebare, tumefikia kumaliza kipindi chetu cha leo na dadake ya Ani, vile vile dadake ya Tereza, lakini pia tunakuomba kuwa na sisi mwanzo mwisho. Tutafuatilia, utakwenda kuwatambua mpaka wazazi wao, watakwenda kukuambia ni kipi walichofanya na maamuzi walichukuaje. Bane, kana nasi makini sana. Uchewe bando mwanangu.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.